Naam, basi karibu mtazamaji, ambapo tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu 7 wanakisiwa kufariki papo hapo baada ya ajali iliyohusisha basi na lori katika mji wa Embu kutokea hii leo mchana. Watu wengine walijeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika hospitali za kibinafsi mjini humo baada ya kubainika kwamba hawangepata matibabu katika hospitali kuu ya Embu kutokana na mgomo wa wauguzi. Walioshuhudia ajali hiyo wanadokeza kuwa dereva wa lori lililohusika katika ajali anasemekana alipoteza mwelekeo pale alipokuwa katika harakati za kushika breki kwenye mteremko, na ndipo alipogonga matatu hiyo iliyokuwa imebeba abiria wa kuelekea mji wa Thika. Lori lilokuwa limebeba chakula cha mifugo na haijulikani lilikuwa linaelekea wapi. Naibu msimamizi wa trafiki eneo la mashariki mwa Kenya, Martin Asina, amesema kuwa dereva wa lori hilo alikamatwa na kuwa alikuwa afanyiwa uchunguzi wa iwapo alikuwa mlevi au la.
Nilikuwa nimesahau nimetoka kwa gari kubebana. Alafu mimi wakati nimetoka kubebana ngasikia kama mlio. Kuanda kuangalia hivi ngasikia puu, mimi ngakimbia juu.
The driver, I think, was trying to restart the lorry and it could not move. So maybe he got the assistance of other people to push it. As it was running loose, I think it could not start. And you see now, if it is not starting, mechanically, I think it could not also apply the brakes. The lorry rammed behind the matatu and they all roll up to this point.
Naam, tukitafakari hayo ni kwamba takriban watu 4 wamefariki kufuatia mvua kubwa inayonyesha hapa jijini Nairobi kwa wakati huu, huku mamia ya wakazi wa vitongoji duni wakiachwa bila ya makao baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Wakazi wa eneo la Kware, eneo la Embakasi, walipata hasara kubwa ikibainika kwamba mafuriko katika barabara nyingi na maeneo mengi yalisababishwa na hali mbaya ya mashimo ya maji taka. Na kama anavyoripoti mwanahabari Lulu Hassan, wakazi wa maeneo yaliyoathirika wana wasiwasi ya kwamba wataukaribisha mwaka mpya katika hali ya mahangaiko.
Kwa wengi mvua ni baraka, lakini kwa Mama Jacqueline haikuwa hivyo, kwani alimpoteza kitinda mimba wake usiku wa kuamkia leo kufuatia mvua kubwa iliyonyesha hapa jijini Nairobi.
Mwendo wa saa 5 hivi ndio mvua ilianza kunyesha. Saa mimi wakati niliangukiwa na ukuta ya nyumba, ndio sasa nikinini ndio niende nikaokoa mtoto, nikawa siwezi, nikaamuka juu nimeangukiwa na ukuta. Naye mzee alikuwa amepelekwa kwa nyumba ingine huko mwisho, hata yeye ameangukiwa na ukuta. Sasa katika virika za kutafuta mtoto hatumpati. Sasa hii ndio nikapiga nduru, nikasema nikajiokoa.
Na sasa hana chochote cha kumkumbukia mwanawe. Ni karibu tu na eneo la mkasa. Hii ndiyo nyumba ya Bi Jacqueline, na ni hapa ndipo mtoto wake alisombwa na maji na kupatikana kwa jirani. Na kwa wale waliosalia sasa wanaendelea kuokoa kile kidogo walichokuwa nacho, wakihofia maafa zaidi kutokea iwapo mvua kubwa itaendelea kunyesha. Huku wengine wakichukua hifadhi katika paa za nyumba, bado hata wao wakihofia maisha yao. Ila kizungumkuti ni iwapo mvua hii itakapoendelea kunyesha, wakazi hawa wa Kweri eneo la Embakasi hawatakuwa na mahala pa kujistiri, kwani ni eneo ambalo limeonekana kuwa na mabomba, ila maji haya ya taka hayana mahali pa kupitia na kusalia katika kitongoji hiki.
Maji yalikuwa mengi sana na bado mvua ilikuwa inanyesha. Yakapasua ndio yakakwenda mpaka yakapata ule ukuta. Ule ukuta mnaona pale, hapo ndio maji yalikuwa yanapita. Kile si kiwanja cha ploti. Ile ilikuwa ni kiwanja ambayo imeachwa ikae hivyo. Lakini kwa njia moja ama nyingine kina Kirima wakasema shamba ni yao na wakafence. Walipo fence walisahau kuweka zile karaban, mashimo ya chini.
We cannot afford, as people of Embakasi South and people of Kware, to continue losing lives every time, every season it rains, we lose a few lives.
Huku zaidi ya familia zisizopungua 500 zikiachwa bila makao. Na mtaa wa pili wa eneo hili la Kware Embakasi, athari ya mvua ilionekana. Kutana na juza huyu ambaye amesalia pweke asijue pa kukimbilia.
Vyombo.
Amelazimika kutafuta namna ya jinsi atakavyoepuka zahama hili la mafuriko.
Hali ilikuwa vivyo hivyo katika mtaa wa Imara Daima. Wakazi wa eneo hili hawakuweza kutoka na wale walio nje hawakuweza kuingia kutokana na mafuriko. Na kwa jamaa huyu alipata mahali pa kuchuma pesa, kwani kwa yeyote aliyetaka kufika nyumbani ni lazima abebwe mgongoni, swala ambalo sio wengi walilolifurahia.
From Satellite nimekuja hapa Villa Estate na nimekwama, I'm stranded. Na wananiambia kuingia ndani nilipe 300 na wananibeba na mgongo.
Na biashara upande mwingine haikunoga, kwani hakuna gari lingethubutu kuingia katika kituo hiki cha mafuta. Na kwa wale waliothubutu kutoa magari yao, hii ndio iliyokuwa athari, na hata maduka pia hayakusazwa. Hii ndio athari inayojitokeza baada ya mvua kubwa kunyesha hapa jijini Nairobi, baadhi kupoteza makazi yao na wengine kupoteza maisha yao. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Na basi tukitafakari mahangaiko hayo ni kwamba uongozi wangu katika idara ya polisi utakuwa wa matendo wala sio maneno matupu na vitisho visivyotimizwa. Ndio kauli yake Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo. Kimaiyo amedokeza kuwa tayari mikakati imewekwa kuhusu namna ya kuimarisha usalama. Ametoa wito kwa maafisa wake kuchapa kazi vilivyo pasi ya uoga wa kuhujumuiwa au kuwekewa makosa. Wakati huo huo, washukiwa watano wakuu wanaohusishwa na kupanga mauaji ya Kipao, Kuleta na Delta wametiwa mbaroni. John Juma na mengi zaidi.
Anapokagua gwaride, Inspekta Jenerali David Kimaiyo anafahamu fika majukumu mazito yaliyomo mikononi mwake msimu wa uchaguzi mkuu unapobisha hodi. Mkutano wake na viongozi wa usalama katika afisi kuu ya mkoa wa Pwani unalenga kubaini mikakati mwafaka iliyopo na inayohitajika kuwekwa kiusalama.
It is not a matter of issuing warning to the members of public. It is action-oriented.
Mkutano unaojiri siku moja tu baada ya kuzuru maeneo ya Tana Delta ambako takriban watu 42 waliuawa na sasa polisi wanazuilia washukiwa watano wakuu.
Additional 5 suspects who were involved in the incident of Kipao. And with that kind of information and the arrest, I'm very sure that there will be sufficient evidence to take them to court, and we might end up going to prove the case beyond reasonable doubt.
Anasema uongozi wake hautakuwa vitisho vya mdomo tu bali matendo. Ndiposa wito wake kwa maafisa wa polisi ni kuwa wawe ngangari katika utendakazi wao pasi ya uoga wa kuachishwa kazi.
There will be no victimization, and that is an assurance that we are giving to all our officers, that the operation now must continue and we must double our efforts.
Mtandao wake wa dharura unalenga maeneo yanayohofiwa mno kiusalama, mfano Tana Delta, Baragoi na Eastleigh, na msimamo wake kwa yeyote atakayepatikana akifadhili, akichochea au akipanga ghasia hizo ni kwamba atakiona cha mtema kuni kwa mjibu wa katiba mpya ya Kenya.
We cannot be able to threaten or issue kind of incitement statements that might end up going to cause animosity amongst the communities of Kenya.
Amekariri kuwa punde baada ya makataa ya siku 7 kukamilika, vikosi vyake vitaanza zoezi la kutoa bunduki kwa lazima. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, wakati ambapo nchi inaonekana kukabiliwa na changamoto za hapa na pale, kundi moja la watu kutoka mkoa wa Kati lilifanya maombi kwa kuzunguka Mlima Kenya katika maeneo yanayopakana na mlima huo. Kulingana na washiriki, zoezi hilo hufanyika kila tarehe 27 Disemba ambapo waumini hao husalia kwenye Mlima Kenya. Mwanahabari wetu Carol Nderi alizungumza na baadhi ya wale walioshiriki na tunampisha kwa mengi zaidi.
Thathaiya
Imani humpa mja msukumo wa kuendelea na maisha, na palipo na rabuka hapa haribiki jambo. Na imani hii ndiyo iliyowaongoza watu hawa kufanya maombi katika eneo la Mlima Kenya pale walipozunguka maeneo yanayopakana na Mlima Kenya. Mtindo ulioigwa kutokana na namna mababu wa kale kutoka jamii ya Agikuyu walivyokuwa wakisali enzi zile.
Thai thathaiya Ngai thai.
Ni sala ambazo hufanyika kila tarehe 27 Disemba baada ya kuanzishwa na kundi la Agikuyu na Mumbi Cultural Center katika mwaka wa 2008.
Wakristo na Waislamu wanaelewa vizuri umuhimu wa nambari 7, na hata katika sinagogi kuu ya Mfalme Sulemani alikuwa Anafanya mambo ya maombi kwa saba, na kwa hivyo tunasimama mara saba, na tukimaliza maombi mtu amemalizia kwake nyumbani.
Kila tarehe 27 Disemba wanajumuika pamoja asubuhi, na kwa wale wanaotoka Nairobi wanakutana katika eneo la Sagana na kuendelea na sala. Hakuna kula siku nzima hadi pale mtu atakapomaliza maombi yake na kurejea Kiamboni. Mwaka huu wakiombea masuala mahususi yanayoikabili nchi.
Tunasikitika sana tukiona watu wanauana kule Tana River District. Tunahusuni sana tukiona wale wangefaa kutulinda wanauawa kule Baragoi.
Tunahitaji amani, tunaelekea uchaguzi, kuna mvutano mwingi na tunataka kiongozi.
Hakuna ubaguzi wa kikabila au kidini, na yeyote anaweza kushiriki kwenye sala hizi.
Miaka kadhaa tulipata Waislamu kutoka Mombasa, na mliwaona mashehe wanaomba tukiwa na wao na Wakristo na watu wote wote wanakuja hapa. Ukiwa hapa uko mbele ya Mungu.
Vilevile wanatarajia kuwa mahujaji wanaozuru Mlima Kenya wataongezeka na kuinua utalii wa nchi. Katika itikadi za Kiafrika, sala zinazofanywa kwenye mlima kama hapa Mlima Kenya zina umuhimu mkubwa mno, na basi mwito unatolewa kwa Wakenya kuikumbuka nchi hii kwa sala, hasa wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Naam, mji wa Naivasha umerekodi kiasi kikubwa cha watalii wa ndani kwa ndani kipindi hiki cha Krismasi, huku Wakenya wakitoka kote kote nchini kujivinjari huko. Mji wa Naivasha unaelekea kutoa ushindi mkubwa kwa pwani ya Kenya ambayo kidesturi watu wengi hukimbilia Mombasa kupumzika. Tangu hapo zamani, ifikapo Disemba, wengi ambao wanatafuta kujienjoy Krismasi huwazia tu kuzuru mamboa wa pwani kama sehemu maalum ya kujivinjari na kupumzisha mawazo baada ya mwaka mzima wenye shughuli sio haba. Lakini mwaka huu mambo yameonekana kubadilika, huku baadhi ya Wakenya wakisafiri kilomita 70 hivi kutoka mji wa Nairobi kuzuru maeneo mbalimbali hapa Naivasha. Mojawapo ya maeneo ambayo yameanza kuvutia watalii wa ndani kwa ndani ni hoteli hii ya kifahari itwayo Sawela Lodge. Mandhari ya kupendeza yamewafanya wengi kusema kuwa hapa sio Kenya, kwa kuwa ni sehemu shwari kabisa ya kujivinjari. Na basi Krismasi hii Wakenya waliingia hapa kwa wingi.
This is what is becoming the second Kenyan coast. As you can see behind me, a lot of fun, a lot of swimming.
The place is actually great. We are enjoying very well. My family is here.
Hoteli nyingi Naivasha zinatoa ushindani mkubwa na hoteli za maeneo mengine na kuhakikisha kuwa wateja watapata kila watakacho ili mradi wafurahie. Kama ni kuogelea sehemu ipo, na kama ni sehemu ya kujipumzisha itakuwepo. Na basi wengi walifurahia kwa minofu ya nyama choma na pia kujivinjari pamoja na jamii.
Yeah, it's a good package. There's fun. There's a lot of fun for kids. Also the grown-ups, we're having a lot of fun.
90% of the patrons are of the tourists are Kenyans themselves. So the local domestic tourism has really taken shape.
Mji huu wa Naivasha unakisiwa kuwa na hoteli zaidi ya 10 ambazo ni za hali ya juu zenye kutoa ushindani mkubwa, kukiwa na wasiwasi kuwa utalii umeharibiwa na tishio la kiusalama pwani. Hapa Naivasha ndipo Wakenya wameona watoroke. Naam, serikali ya Tanzania imetupilia mbali ombi lake la kutaka ruhusa ya kuuza pembe za ndovu na bidhaa zake kwenye mkutano ujao wa CITES utakaoandaliwa mwezi Machi mjini Bangkok, Thailand. Ombi la Tanzania lilikuwa limeleta hali ya mshike mshike kati ya serikali za Kenya na Rwanda ambazo zinapinga kuuzwa kwa pembe za ndovu pamoja na bidhaa zake, na huenda ingali hujumu uhusiano wa mataifa hayo jirani na Tanzania kwenye harakati za kuhifadhi ndovu.
Serikali ya Tanzania imekuwa ikitaka kuuza kilo 90,000 za pembe za ndovu kwenye hifadhi yake ili itumie hela hizo kuendeleza shughuli za uhifadhi. Lakini serikali za Kenya na Rwanda zinapinga biashara ya pembe za ndovu. Mataifa haya mawili ambayo ni jirani na Tanzania yanasema ombi la Tanzania huenda likachochea uwindaji haramu wa ndovu. Mbuga za wanyamapori za Amboseli na Masai Mara ambazo pia ni makazi ya ndovu zimezagaa katika mpaka wa Kenya na Tanzania.
Mataifa mengine ya Afrika yanayosukuma kupigwa marufuku biashara ya pembe za ndovu pamoja na bidhaa zake ni Congo, Ghana, Liberia, Mali na Sierra Leone. Hivyo basi, hatua ya serikali ya Tanzania kuandikia makao makuu ya CITES ikiondoa ombi la kutaka fursa ya kuuza pembe za ndovu ni afueni kubwa kwa ndovu wa mataifa ya Afrika Mashariki, mbali na kuondoa ubishi mkali uliotarajiwa kuzuka kati ya mataifa jirani kwenye kongamano la mataifa nchini Thailand mwezi Machi. Uwindaji haramu wa ndovu umekithiri mno katika serikali ya demokrasia ya Kongo, Cameroon, Chad na serikali ya Afrika ya Kati. Kilo moja ya pembe ya ndovu inauzwa kwa shilingi 40,000, jambo ambalo limewafanya baadhi kutumia mbinu zozote zile kuvukisha bidhaa hiyo ili kuuza kwa masoko katika mataifa ya China na Thailand. Mwaka 2008, mataifa ya Zimbabwe, Afrika Kusini, Botswana na Namibia yaliruhusiwa kuuza pembe za ndovu na bidhaa zake. Aidha, Kenya imeshikilia kampeni yake ya kuzima biashara hiyo, na hata wakati mmoja rais mstaafu Daniel Moi alichoma shehena ya pembe hizo zilizokuwa zimenaswa kutoka kwa wawindaji haramu. Patrick Amimo, KTN Leo.
Baadhi ya vijana kutoka eneo la Makuyu, kaunti ya Murang'a, waliandamana baada ya mauaji ya kijana mmoja wa miaka 19 kuuawa, huku ikidaiwa kuwa ni polisi mmoja aliyehusika na mauaji hayo. Vijana hao waliandamana wakitaka polisi aliyehusika na mauaji hayo kukamatwa mara moja. Inadaiwa kuwa polisi huyo alimpiga risasi kijana huyo alipokuwa ametoka maombi ya usiku ya mkesha wa sikukuu ya Krismasi. Marehemu anadaiwa alipigwa risasi baada ya kutoka katika kanisa la Don Bosco Catholic kwa misa. Akithibitisha kumradhi kisa hicho, OCPD wa Murang'a Anthony Onyango amedokeza kuwa uchunguzi unaendelea kwa sasa.
Tulikutana na mapolisi. Sasa ile kukutana hakutuambia neno lolote, ni kukok bunduki, alisimama. Sisi tukakimbia.
Aliuawa kinyama, aliuawa kama ameketi chini na afisa mmoja wa polisi kutoka Makuyu Police Station.